Na walemavu katika kaunti ya Kilifi wamenufaika na mradi wa Jumuisha uliozinduliwa mjini Kilifi ili kuboresha maisha yao. Walemavu katika kaunti nne zikiwemo Kilifi, Nakuru, Kakamega na Isiolo watanufaika na mradi huo. Walemavu kote nchini wametakiwa kujisajili ili kuweza kufadhiliwa na serikali na mashirika ili kupata huduma bora na hata kupata fursa za ajira. Mradi huo pia unalenga kuhakikisha ujumuishaji wa walemavu katika masuala ya jamii. Inaarifiwa kuwa kwa sasa ni 1% pekee tu ya walemavu ambao wameajiriwa katika kaunti ya Kilifi.
Huu mradi unalenga kupeana vijana ambao wako na ulemavu kazi kupitia kwa what we call internship program ambayo inalenga vijana 30 kutoka Kilifi County wapate placement ya 6 months, alafu thereafter waweze kupata skills na hekima ambayo inaambatana na ufanyikazi ili waweze kupata na kujikimu katika maisha.
Kwamba kuna changamoto kubwa kwa sababu katiba yetu inazungumzia 5% kwamba kazi zote ziweze kutengwa kwa watu wenye uatilifu, lakini unaona hiyo idadi bado haijafikiwa. Ukiangalia Kilifi tayari tuko 1%. Kwa hivyo mradi huu utaweza kuangazia swala hilo, tuone kwamba kuna ongezeko la watu wenye ulemavu ambao wanapata ajira.